Ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu nikuletee leo unakuambia usibadili utukufu wako kwa sababu ya changamoto za maisha.
The message that God has put inside me to preach today, glory, because of the challenge of the life,
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa
Kwa huruma zake Mungu.
the mercy of God,
Yes.
Endelea.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
and do not conform.
Ninapokuambia usibadili utukufu wako kwa sababu ya changamoto.
I want to say, do not change your glory because of challenge.
Hebu sema changamoto.
Say challenge.
Kwa sababu ya mambo uliyoyakuta duniani.
Because of the thing that you found in this world.
Maana yake nimekuambia usikubaliane na vitu visivyo sahihi kwako.
That means do not agree with the thing that are not right to you.
Usikubaliane na watu wasio sahihi kwako,
Do not agree with the people that are not right to you.
kwa sababu wako karibu na wewe au kwa namna moja ama nyingine wako kwenye maisha yako.
Because they're close to you in one way or another.
Usichange mtazamo wako kwa sababu ya mazingira fulani unayoishi.
Usibadili your perspective because of such environment that you live.
Una ulazima wa kuyaishi maisha yako hata kama unakoishi siko, hata kama ulikozaliwa siko, hata kama unachokifanya sio, hata kama unasemwa sivyo, hata kama kuna namna fulani watu wanakutafakari, hata kama kuna kitu fulani unafanya, usiache ukweli wa maisha yako kwa sababu ya namna yoyote ya hii dunia.
You have a must to live your life, even if where you're born is not right, even what you're not doing is not right, if you have been saying that bad way, even if they will see the wrong way, if there is something that you're doing, do not leave the reality of your life because by such way of this world, the way of your life, your way of your life, not the
Namna ya maisha yako sio namna ya dunia. Hebu mguse jirani yako, mwambie namna yako sio namna ya mtu yoyote.
way of your living is not anyone's life.
Ukichange namna yako, maana yake umejikataa.
When you change your life, you have rejected yourself. No one.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuchange isipokuwa ni wewe mwenyewe.
There's nothing that will change rather than yourself. This world, do not follow what is not right to you.
Mwambie jirani yako usifuate kisicho sahihi kwako, hata kama unapita wapi, hata kama unamjua nani, hata kama uoni njia ya kutembelea, usikubaliane na njia yenye miiba.
Even if where you're passing through, even if you know what, even if you don't see the way to walk, do not agree with the thorns way. Just help me.
Huwa tunapokuja kwenye hii dunia, tunakuja tukiwa vyombo vya maana.
The moment we come in this world, we come with a great precious virtue.
Tunakuja tukiwa vyombo vilivyodhaminika na vilivyokubalika.
We come with the virtue that have been accepted and been valued.
Hatuji duniani watu tusio na kitu.
We don't come in this world empty.
Tunakuja tukiwa watu wa maana.
We come, amen.
Lakini ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu mwingine.
But the world that we live
Ni ulimwengu ambao umeumbwa tofauti na wewe.
is the universe that have been created different with you, so that can live you.
Na ili uweze kuishi wewe, lazima ujifunze kujitafakari wewe.
You must learn to learn you.
Lazima ujitafute wewe.
You must search for yourself.
Lazima utafute lugha yako.
You must search for your language.
Sema amen.
Say amen.
Tatizo kubwa sana ambalo linawakabili watu wengi ni aina ya maisha walioikuta, aidha baada ya kuzaliwa au baada ya kuolewa au baada ya kuanza kufanya kazi fulani.
The great problem that face a lot of people is the kind of life that have found either after being born, after being married, or after doing such a work.
Unamkuta mtu anachokifanya akimsaidii lakini hatoki.
You find that someone does not clearly the glory of God
Utukufu wa Mungu unaenda kwa mtu aliyejitambua na kusimamia kile alichokitambua.
goes to someone that has recognized and to stand what the glory of God
Utukufu wa Mungu unaenda na mtu ambaye ametambua uwepo wake ni nini duniani na akasimamia.
abide with someone as you recognize the important this world and he stand with
You ambassador, wewe ni balozi wa vile ulivyojitambua.
you, ambassador of how you recognize after not
Baada ya kujitambua haitoshi, unatakiwa kuwa msimamizi mkuu wa vile ulivyojitambua.
you are made to stand as a CEO of how you are being recognized.
Hata kama watu hawataki, walimkataa Yusufu kwamba huwezi kututawala, lakini Yusufu akajisimamia hivyo hivyo.
Even if people don't want you, they rejected Joseph. You cannot dominate us. But Joseph, he stand on his own way.
Akauzwa mbele ya macho yake, akaona hela ikipeanwa na akaona shilingi.
You're being sell off in front of your sold money being given.
Mwambie jirani yako, hata kama amehesabu hela mbele yako, usikubaliane na utumwa.
Even if they count money in front of you, do not agree with the slave.
Ndio, usikubali utumwa kwa sababu ya vitu ulivyoviona.
Do not agree, slave, because so they took him,
Biblia inasema walimchukua wakampeleka mpaka kwenye nyumba ya Potifa.
they put in the house of Potiphar, and definitely, and they
Alafu ghafla Potifa akajikuta anamwachia nyumba aongoze. Kwa sababu alipofika kule, ingawa amenunuliwa na ameenda kama mtumwa, lakini alipofika kule hakukaa kama mtumwa, alikaa kama mtawala.
are not right there. They have been okay as God as a slave. As they arrived there, they now sit as a authority, they authority.
Vile alivyokuwa anawaza kule ndivyo alivyoendelea kuwaza pale.
They continue.
Inua mikono yako juu, sema Yesu Kristo, nisaidie mimi nisibadili namna nilivyojua kwenye hili kongamano kwa sababu ya changamoto yoyote au kwa sababu ya lugha yoyote au kwa sababu ya kukosa kitu mfukoni.
Jesus Christ, help I to not change the way I knew in this congregation because of any challenge, or because of any language, or because of lack of anything.
Sema amen.
Amen. To receive, to face.
Nikitabiri, wewe ni balozi, wewe ni balozi.
You are the ambassador. You are an ambassador.
Amen.
Amen.
Wa kile nilichotabiri.
Of everything I prophesied.
Wewe ni msimamizi wa kile nilichokiachilia kwenye maisha yako.
You are God that have released to your life.
Kazi yangu mimi ni kupokea kwa Mungu na kuleta kwako.
And my work to receive from God and to give unto you.
Kazi yako wewe ni kupokea na kutunza.
Your work is to receive and to preserve.
Mpango wa adui, akishaona kitu unachokipokea, sema amina, anatafuta namna ya kutengeneza mazingira akuambie hujapokea kitu chochote.
The plan of the devil, after you saw what you receive, he searches a way to find tell you how he met a man in the Garden of Eden, was eating in a good way, live a good life, enjoy the weather, the flow of the rivers that are surround the Eden.
Alimkuta mwanadamu kwenye bustani ya Eden, anakula vizuri, anaishi vizuri, anafurahia hali ya hewa, mito ya maji iliyozunguka bustani. Sema amina.
Amen.
Lakini pamoja na hayo aliwatembelea.
It's because of that, he visited unto them.
Huyo alikuwa na kila kitu,
He has everything.
lakini pamoja na hayo alibadilika.
Despite of that, he was changed.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Holy Spirit, help me.
Alibadilishwa mtazamo.
You have been changed his perspective.
Kwa nini?
Why?
Walipokuwa kwenye bustani ya Eden,
While in the Garden of Eden, alone,
hello? Walipokuwa kwenye bustani ya Eden, kuna mtazamo uliokuwa unawapa mema.
while in the Garden of Eden,
Kuna mtazamo ambao Mungu aliwaachia.
there was a perspective that God has left unto them.
Amen.
Amen.
Na ule mtazamo ndio uliokuwa unawapa mawasiliano kati yao na Mungu.
And that perspective that was giving communication through, there was flow and grace every day.
Ndio uliokuwa unatiririsha neema kila siku. Shetani alipokuja alibadilisha.
And when devil arrived, he changed that.